Uponyaji, ule matunda ya kufunguliwa, ule matunda ya kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ila anaanza na wewe mwenyewe kusema. Yaani anaanza na wewe kusema. Kupitia kusema ndivyo ambavyo Mungu anasema okay, huyu mtu amesema ale matunda ya kinywa chake. Mimi hata kama ni mgonjwa, baba yetu amekuwa akitufundisha sana kwamba hata kama unaumwa kiasi gani, wewe sema tu kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Hata kama huwezi kuongea, sema kimoyomoyo. Mungu naye muomba anasikia hata maombi ya moyoni, anasikia hata maombi ya moyoni. Hata lile unaloliona limeshindikana, hata lile unaloliona limeshindikana, leo kwa neno hili ubadilishe mtazamo wako kabisa, ubadilishe mtazamo wako kabisa, uone kabisa hata kama hauna mguu, wewe simama tu, tembea tembea huko, utauona mguu umeota wenyewe. Usisubiri mambo bwana, sisi ni wanyonge hapa. Sisi wengine hapa ni wageni, tupo ukumbini hapa, hamna mwenyeji hapa. Ukifika hapa wewe fanya kile unachoambiwa kufanya. Kwa sababu muujiza wako upo kwenye kufanya unachoambiwa. Muujiza wako upo kwenye kufanya unachoambiwa kufanya. Siku moja Bwana Yesu alihudhuria harusi. Alienda harusini pale Kana, kukatokea upungufu wa vinywaji. Sasa mamake na Yesu akawa anajua kwamba mtoto wake huwa kuna mambo ambayo anafanyaga yanapoonekana mambo yamepungua. Akafuatwa Yesu. Ukiona kuna mambo yamepungua nyumbani kwako, mfuate Yesu. Zungumza na Yesu. Ukiona furaha imepungua, mfuate Yesu. Ukiona afya inapungua, mfuate Yesu. Ukiona amani inapungua, mfuate Yesu. Ukiona furaha inapungua, mfuate. Ukiona uchumi unapungua, mfuate Yesu. Ila mama yake alikuwa amejua tabia zake, akaona kabisa kwamba huyu hata akijifanya hataki, ila baadaye atafanya. Ndio maana hata kwenye maisha yako anajifanya kama hataki taki vile, hiyo ndio asili yake, anajifanya kama hataki, asubiri utafanya nini wewe baada ya kujifanya hataki. Anajifanya kama hataki kukuponya, anajifanya kama hataki kukusaidia. Akaenda kuambia, kuwapa maelekezo wale wahudumu, akaambia jamani, nyie huyu simemsikia hapa amefanya hataki, lolote atakalowaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Linaeleweka halieleweki, hilo achaneni.
Cha muhimu atakachowaambia fanyeni. Baada ya muda akasema yale mabalasi yale yajaze. Yale mabalasi yalikuwa ni kwa ajili ya watu kunawia. Wananawia mikono na miguu wakiwa wanaingia kwenye masinagogi. Unaona, yalikuwa ni majaba au kama ndoo zile za kule washroom. Akamwambia jazeni hapo. Ila sasa wale wahudumu nao wamepewa maelekezo. Lolote atakalowaambia fanyeni. Akaambiwa jazeni, wakajaza sawa sawa na neno lake. Baadaye akaambia haya, choteni, pelekeni kwa mkuu wa meza. Hebu jaribu kuwaza, sio la maji ya kunywa. Hiyo kwenye ulimwengu wa sayansi na afya na nini, yale mabalasi ni hayafai kunywa maji. Na sio utoke nayo bombani. Wakachota mabalasi, maji kwenye mabalasi hao high table. Yule mkuu wa meza anakunywa ile, akasimama kabisa. Mwishoni ana baraka, ya mwishoni ana maelekezo, ya mwishoni ana utukufu, ya mwishoni ana ushindi. Haleluya, haleluya. Yule mkuu wa meza akasema, mbona mwishoni mnatuletea mambo ambayo ni mazuri sana? Hebu sema ya mwishoni. Hebu sema ya mwishoni. Na baraka za mwishoni, na mafuta ya mwishoni, na utukufu wa nyumba ya Mungu ya mwisho utakuwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo mwishoni wakasubiri pale imekuja divai, lakini imekujaje? Ni watu kufanya kile wanachoambiwa. Yako mambo mema sana mbele yako ukifanya unachoambiwa. Yako mambo mazuri mbele yako ukifuata unachoambiwa, ukifanya unachoambiwa bila kuwa na wasiwasi moyoni mwako. Mungu amekwambia leo, Bwana anasema kuanzia leo aliye mgonjwa aseme nina afya. Halafu anakuachia wewe. Unaanza kuwaza, sasa nakuaje na afya? Angalau ningechoma kasindano kidogo. Muujiza wa Mungu unajitegemea, unasimama wenyewe, unajitetea, unajipigania, unajidhihirisha wenyewe vile vile ulivyo. Neno la Mungu linajitetea. Neno la Mungu lina afya, neno la Mungu ni hai, neno la Mungu lina uhai, neno la Mungu linapumua, neno la Mungu lina macho, neno la Mungu lina masikio, neno la Mungu linatembea. Hulituma neno mchana leo, huwaponya na kuwatoa ndani ya maangamizi yao. Unatokaje? Kwa kusema mimi nina afya.
Kwa kusema mimi sio maskini, kwa kusema mimi ni hodari, kwa kusema mimi ni mama wa watoto wengi, kwa kusema mimi ni bilionea ajaye, kwa kusema mimi ni mtawala ajaye, kwa kusema mimi ni mchungaji ajaye, kwa kusema mimi ni kiongozi ajaye. Inakuja kwa kusema. Ukiwa unasema, Bwana anasema apewe haki yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki, na kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Unavyosema ndivyo naruhusu mbingu ziungane na wewe, hasa pale ambapo maelekezo yanatoka madhabahuni. Haufanyi kwa sababu umejisikia, unafanya kwa sababu umeelekezwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ikikuelekeza cha kufanya, fanya bila wasiwasi, utaona matokeo yake. Uwe ni ugonjwa, nisikilize, uwe ni ugonjwa unaotibika au hautibiki, iwe ni kansa, uwe ni uvimbe, iwe ni ukimwi. Unajua wakati mwingine kuna mtu una siri ambayo hakuna ambaye anaijua. Mungu ananiambia hapa, kuna mtu ana shida, na ile shida hata mtu wake wa karibu hakuna anayejua, ila ni shida inayotesa moyo wake. Umekuwa ni mzigo kuliko mzigo wa mambo mengine yote. Mungu hata hiyo ameiona kwa neno lake. Hata hiyo ameiona kwa neno lake. Na analituma neno mchana leo kukutoa kwenye maangamizi yako kwa jina la Yesu. Kuna huyu kijana huyu hapa, Dennis huyu hapa. Sio Dennis huyu, Dennis huyu hapa. Huyu ni mshirika wa Gongo la Mboto. Alikuja Gongo la Mboto huyu akiwa analala kwenye mkeka. Yaani analazwa kwenye mkeka. Hawezi chochote. Hawezi chochote. Ameletwa pale, yani analala kwenye mkeka asubuhi, mchana, jioni. Leo hii analukaluka. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo Mungu amemtendea. Kwa nini? Kwa nini? Ni sababu nimemwona hapa na ni kweli sasa hivi ana afya, unamuona hivi leo. Alikuwa hawezi kabisa. Leo amesimama, anacheza mbele za Bwana. Kile kilichomfanya huyu awe hivi kinaweza kumfanya mwingine yeyote aliyepo hapa wa shida ya aina yake au kubwa kuliko yake. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa maneno ya kibinadamu yenye kushawishi akili za watu. Hakukuwa kwa hekima za kibinadamu zenye kushawishi akili za watu, bali ni dalili za Roho Mtakatifu na nguvu, ili kwamba imani yenu isijengwe kwenye hekima za wanadamu, bali ijengwe kwenye nguvu za Mungu. Ipo nguvu ya kukutoa kwenye magonjwa leo. Ipo nguvu ya kukutoa kwenye kansa leo. Ipo nguvu ya kukutoa kwenye mauti leo. Ipo nguvu ya kukutoa kwenye umaskini leo kwa jina la Yesu. Na imani sasa inatakiwa ijengwe kwenye nguvu hizo, isijengwe kwenye hekima za watu.
Jumapili Askofu George alituelekeza issue ya matokeo. Lazima tuwe result oriented. Baada ya kuomba, una nini mkononi mwako? Baada ya kumtafuta Bwana, una nini mkononi mwako? Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Mungu kwake hakuna kisichowezekana. Lisilowezekana halijai kuwepo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Iwe ni dhiki, Mungu anaweza kuikomesha dhiki ndani ya dakika moja. Kwa maneno haya haya yanaweza kumtoa mtu kwenye njia za mauti. Njia za mauti. Kuna mambo Biblia inasema iko njia moja. Njia moja inaonekana kuwa ni njema. Iko njia ionekanayo njema machoni pa watu, ila mwisho wake ni njia za. Inaanza kama moja, ikifika kule mbele inatengeneza diversion. Ni njia za. Inaanza moja, mwisho wake ni njia za, zinakuwa na matawi. Lakini sasa kwa Yesu njia za kutoka mautini zina yeye mchana wa leo. Njia za kutoka kwenye magonjwa zina yeye mchana wa leo. Yeye mchana wa leo. Hata ziwe nyingi kiasi gani isikuchanganye. Na ziko njia za kutoka mautini ziko mikononi mwa Yesu. Na mchana wa leo anaziachilia kwenye hema yake ili mauti ya biashara kukomeshwa leo, mauti ya ndoa iweze kukomeshwa leo, mauti ya masomo ikomeshwe leo, mauti ya ajira ikomeshwe leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natoka leo kwenye njia za mauti. Ninatoka leo kwenye njia za mauti. Ninatoka leo kwenye njia za magonjwa. Ninatoka leo kwenye njia za uharibifu. Ninatoka leo kwenye njia za aibu. Ninatoka leo kwenye njia, ninatoka leo kwenye njia za Mauti, ninakwenda kwenye njia za uzima, njia ya uzima kwa jina la Yesu. Hatua zangu zinatoka kwenye njia za kifo, zinaambatana na njia ya uzima kwa jina la Yesu. Amen. Nikwambie jambo moja la muhimu sana. Na ndio maana ya kuaibika kuliko watu wote, ilibidi Mungu amuinue juu kuliko watu wote. Alifedheheshwa kuliko watu wote, Alidharauliwa kuliko watu wote, alipigwa kuliko watu wote, aliaibika kuliko watu wote, ndio maana akainuliwa juu kuliko watu wote. Ndio maana ya aibu ambayo inanyemelea wewe, Mungu juu anataka kukuinua. Ndio maana ameruhusu hayo mabaya ya kutokee leo, lakini leo Bwana anataka kugeuza kibao. Saa yako ya kuinuka imefika, saa yako ya kwenda juu imefika, saa yako ya kupanda juu imefika, katika jina la Yesu. Yule ambaye amedharauliwa ndani ya familia, leo iwe siku yako ya kugeuzwa, utaheshimika kuliko wote ndani ya familia. Yule aliyekuwa anaonekana hafai kuliko wote, leo ugeuke ufae kuliko wote ndani ya ofisi, ndani ya kazi yako, ndani ya nchi yako, katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyeaibika kuliko wote, huyo atainuliwa kuliko wote na atatukuzwa kuliko wote. Iko heshima ambayo Mungu anataka akupe na iko baraka ambayo Mungu anataka akupe leo, uliye ndani ya hema leo. Nataka tukamwombe Mungu. Nashawishika kuna mtu ambaye bado hajaokoka. Kama umekuja, nataka tukaombe Mungu. Na wewe unaanza, kama kuna mtu ambaye hujaokoka, kumbuka nyakati hizi tunaishi nyakati za taabu kidogo. Nyakati za taabu kidogo. Biblia inasema, Mungu anasema nitaleta nyakati ngumu za njaa, za dhiki, kwa sababu ya kukosa chakula cha uzima, neno. Kwa hiyo tunapata nafasi kama hii ya kushare neno la Mungu, ni ya bora tukamaliza yote haraka haraka humo ndani. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka, nataka kwa ujasiri mkubwa nyosha mkono wako juu kabisa, tukusaidie we kwanza. Kama kuna mtu hajaokoka, umekuja tu kwamba Bwana mimi niende kwenye ibada, kwenye maombi ya wale watu, mimi nataka ni tukianza kuomba, ya ile baraka ya Mungu itakayokuja juu yako ije kama mtoto wake.
Kumbuka, kuokoka, japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Imeandikwa, kama wingu zito, wala sitakumbuka uovu wako tena. Katika jina la Yesu, mimi nimeoshwa, niko mbali na dhambi leo. Baba, naomba ukanitendee sawa sawa na neno lako, kwa maana umesema hakuna neno lisilowezekana kwako. Ninaleta haja yangu kwako, kwa wewe Mungu usiyeshindwa. Haja ya afya, haja ya biashara, haja ya ndoa, haja ya kazi. Imeandikwa, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo mkisali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Baba, leo ninaleta haja ya moyo wangu kwa habari ya mambo ya maisha yangu, kwa habari ya mambo ya afya yangu, kwa habari ya mambo ya biashara, kwa habari ya mambo ya moyo wangu. Umesema kwenye neno lako, kwako yote yanawezekana. Kwako yote yanawezekana. Kwako yote yanawezekana. Amen. Hebu fungua macho kidogo. Neno la Mungu linasema mdogo atakuwa elfu, mdogo atakuwa elfu, mdogo atakuwa elfu. Na mtu mmoja atakuwa taifa. Yaani mmoja atakuwa elfu, alafu mwingine itakuwa taifa. Anasema mimi Mungu nitayahimiza haya yatokee. Kuna mambo ambayo Mungu anayahimiza yatokee kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anayahimiza yatokee kwenye maisha yako. Mambo ya kubadilisha kabisa hatima yako. Mungu anataka kuihimiza afya ikujie kwa haraka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wameinua mikono yao mbele zako. Kuna mtu ina shida, ana shida kwenye moyo wake, ana shida kwenye bandama lake, shida kwenye ubongo wake.
Ana shida kwenye tumbo la uzazi, ana shida kwenye mapafu, mifupa. Na kwako umesema kwa maneno ya kinywa chake atahesabiwa haki, na kwa maneno ya kinywa chake atahukumiwa. Hebu sema, kuanzia leo ninakataa ugonjwa wa aina yoyote kwa jina la Yesu. Ninakataa uvimbe kwa jina la Yesu. Nakataa umaskini, nakataa utasa, nakataa uvimbe, nakataa laana, nakataa mikosi, nakataa kulogwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Udhaifu wowote kwenye mwili wangu kuanzia leo ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo udhaifu wowote kwenye mapafu, kwenye afya, kwa jina la Yesu achia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu ndani ya familia, udhaifu ndani ya kazi, katika jina la Yesu ninawasha moto, moto wa uzima, moto wa uzima upenye ndani yangu katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, ninakataa magonjwa, ninakataa mauti, ninakataa ajali. Hebu kwa dakika chache kataa sasa kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa kansa, nakataa kuvimbe, nakataa utasa, nakataa laana, nakataa kulogwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yatakaparabasheketetetete. Ninakataa kila mateso. Iyandakaparabashete yakakakakasekete iyatakapasekeshete yatetetetekeshapa. Kila adui aliyeshikilia afya ninamsambaratisha. Kila adui aliyeshikilia familia ninamsambaratisha. Yetesekeshakapapa yatekesakashapa yatetekapa indabakapa. Piga huyo, piga adui, piga huyo aliyeshikilia, shambulia huyo, pasua huyo, piga huyo, piga huyo, piga huyo aliyeshikilia afya, aliyeshikilia maisha, aliyeshikilia hatua. Washa moto, chochea, piga, washa moto, shambulia huyo, shambulia huyo aliyeshikilia afya, shambulia huyo, yakasapapa yetekeshapa, piga, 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 yandakasapa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Adui wa afya yako tandika, adui wa maisha yako anateketea. Oya, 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 ya, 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 yandabalabasapa yekekekekekeke yatakashakapa. Piga adui wa afya yako, wa maisha yako, wa familia yako, wa hatima yako, yekekekekekeke yandakasapa. Mimi ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za Bwana, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana napiga. Yabashababa, yeketosishita, indabakapa, yandekeseteta, indabakapa, yekekekekeke, tandika huyo, shambulia huyo, shambulia huyo, shambulia huyo, shambulia huyo, shambulia huyo aliyeshikilia afya, adui wa afya, aliyeshikilia mapato, aliyeshikilia nyota, aliyeshikilia oya, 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 ya, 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 yandabarabashapa, yatakasapa, aliyeshikilia afya, na piga huyo, na pasua huyo, atekete huyo, ya, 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 yandabarabashapa, yandabarabashata, aliyeshikilia maisha, aliyeshikilia hatima, aliyeshikilia hatima, yandabarabashapa, yandabarabashata, aliye dhaifu aseme ni hodari, aliye dhaifu aseme ni hodari, yandabarabashapa, yakekekekeke, yandabarabashapa, yakekesita, yapa, ya, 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 yabarabashapa, yandekeseta.
Taifa hodari, atakuwa taifa hodari, atakuwa taifa hodari. Yeye aliye mnyonge awe taifa hodari. Yekekekekeke inabarabashapa yekekekeke ya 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 yaminia yeke. Shambulia, shambulia. Hakuna gumu la kumshinda Bwana, hakuna gumu la kumshinda Bwana. Piga adui yatakapa
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Na achilia moto juu yake kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mamlaka za giza zinazotesa afya ya mtu, mamlaka za giza iliyoshikilia afya, iliyoshikilia miguu, iliyoshikilia tumbo la uzazi, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila mikosi, kila njia za mauti nazisambaratisha kwa jina la Yesu. Na achilia moto, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji.
yatakapa. Ndio, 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 ndio. Arabashata yekekekekeke. Wa uponyaji huwa, wa uponyaji huwa, wa uponyaji huwa, huwa, huwa. Ya Naachia moto wa uponyaji unatembea, wa uponyaji huwa cheza kutoka yakapa
Ya rabasata. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninaachilia moto kwenye afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mamlaka za giza, achia afya yangu, achia afya yangu, achia tumbo la uzazi, achia biashara, achia ndoa, achia kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi sio mgonjwa. Kuanzia sasa mimi sio maskini. Kuanzia sasa mimi sio tasa. Kuanzia sasa mimi nimefanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mgonjwa, nakataa hasara, nakataa umaskini, nakataa, nakataa. Kuanzia leo mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi nimestawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba inua mikono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama leo kwa neno lako kwamba kwako hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Nayaona magonjwa kwenye afya, naona uvimbe kwenye matumbo, naona madhaifu kwenye damu, lakini naachilia neno la uzima, naachilia neno la uzima, kwa maana imeandikwa, ulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Nalituma neno la uzima juu ya kila aliye mgonjwa. Ninaondoa, naondoa kansa, naondoa kansa, ninaondoa uvimbe, yeyuka katika jina la Yesu. Naondoa balaa zote, naondoa mikosi yote, naondoa laana zote katika jina la Yesu. Ninaachilia uzima. Yeye aliye maskini ninaamuru awe na afya kuanzia sasa. Yeye aliye mgonjwa leo, ninaamuru aliye mgonjwa, ninaamuru awe na afya. Yeye aliyeteswa Ninakomesha mateso kwa jina la Yesu. Nakomesha mateso kwa jina la Yesu. Nakomesha mateso kwa jina la Yesu. Wanaoteswa kwa njia ya ndoto, wanaoteswa kwa njia ya kuangiwa, wanaoteswa kwa njia zote, ninaachilia ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya chakula kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya afya kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya ustawi kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya uzima kwenye maisha yako. Yule aliyeambiwa atakufa, mimi ninasema hautakufa, utaishi, asema Bwana. Yule aliyeitwa kuwa maskini, mimi nakwambia wewe ni tajiri. Nafuta majina ya kichawi, nafuta majina ya magonjwa, nafuta majina ya laana. Ninakuita hautakufa, utaishi, asema Bwana. Yule aliyeitwa kuwa maskini, mimi nakwambia wewe ni tajiri. Nafuta majina ya kichawi, nafuta majina ya magonjwa, nafuta majina ya laana. Ninakuita sawa na ambavyo Bwana anakuita. Wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni mwenye haki wa Bwana, wewe ni mwenye afya wa mtu aliyebarikiwa. Ninaiamuru baraka ya Bwana ikae kwenye maisha yako. Ninaamuru baraka ya Bwana ikae kwenye nyumba yako. Ninaamuru baraka ya Bwana istawi, baraka ya Bwana istawi kwenye maisha yako. Utastawi kama mitende ya Lebanoni. Ninakomesha kuonewa, nakomesha huzuni, nakomesha laana, nakomesha taabu, nakomesha mikosi, nakomesha kazi za giza. Ninaachilia moto wa Mungu upenye ndani ya maisha yako, uteketeze kila kazi za adui. Uteketeze kila kamba, uteketeze kila mikosi kwa jina la Yesu. Na uwe yule ambaye Bwana amekusudia kuwa. Uwe yule ambaye Bwana amekusudia kuwa. Uwe yule ambaye Bwana amekusudia kuwa. Uwe yule ambaye Bwana amekusudia. Amani iwe juu yako, baraka ziwe juu yako, ustawi uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila lililo jema naliweka kwenye maisha yako, na kila mamlaka za giza zinazotesa maisha yako, yawe ni wachawi, yawe ni uganga, uwe ni ushirikina, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Nakomesha huzuni, ninaamuru baraka ya Bwana istawi kwako. Amen.
Baraka ya Bwana ikustawishe, baraka ya Bwana ikuhifadhi. Bwana amekubadilisha jina leo. Maombi yanaendane na sadaka. Nimekwambia hapa kwamba hali inaanza kubadilika kwa wewe kuikataa kwanza. Unaikataa kwanza zile hali za udhaifu, hali za umaskini. Tulitangaziwa na maskofu kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya maombi, lakini pia maombi yaliyoambatana na sadaka. Nani alikuwepo siku ya Ijumaa alisikia hilo tangazo? Sasa kuna watu wengine hawakuwepo. Kwa bahasha, jamani, watu wa bahasha muone hiyo mikono, hiyo mikono ya watu wanaonyanyua kwa ajili ya kupokea bahasha kwa ajili ya sadaka ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Na maskofu kwa nia moja tukawa tunaombea hayo maombi yako na mahitaji yako, Mungu atakuwa amekubariki sana. Wakati unapokea hiyo bahasha, lakini pia andaa sadaka kwa ajili ya leo. Kumbuka kabisa Bwana ameongea kubadilisha mambo ya maisha yako, yale yaliyoshindikana kabisa, yaliyoshindikana kabisa. Maombi yako na sadaka yako, utatuma sadaka yako hapo. Kila mmoja tuma sadaka, fanya bidii katika kumtolea Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa wamesikia neno lako, nami nimeongoza sawa na ulivyonielekeza kwamba kwa mtu huyu shindikana, kwako yanawezekana. Na leo umegeuza jina lake. Yeye aliyeitwa tasa ataitwa mama wa watoto wengi. Yeye ambaye hajaolewa ataitwa mke wa mtu, ataitwa mume wa mtu yule ambaye hajaoa. Umebadilisha historia, umebadilisha majina, umebadilisha asili leo, na umebadilisha hali za watu. Sasa Bwana, tunakutolea sadaka. Sadaka hii Bwana ni ya kusema maneno yako yawe kwetu sawa na ulivyosema, yawe kwetu na vizazi vyetu sawa na ulivyosema. Ninaibariki sadaka hiyo, nabariki fungu la 10, nabariki malimbuko, nabariki biashara ambayo fedha hiyo imepatikana kwa hiyo, nabariki ofisi ambayo biashara hiyo ambayo fedha hiyo imepatikana kwa hiyo, nabariki kazi ya mikono, miradi, mifugo, mashamba, biashara, magenge, maduka, kila kazi ambayo imepelekea hiyo fedha imepatikana, na iamuru baraka yako Bwana ikae mahala hapo. Nakemea anayekula biashara, nakemea anayekula afya, nakemea Ya mali na ustawi iwe juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tukiwa tunamtolea Mungu, naomba Pastor Onesmo utupe ule wimbo wako ule beba beba. Tukiwa tunamtolea Mungu sadaka. Kama una wimbo wako ile beba beba, Pastor Onesmo.
Yesu, Yesu nakupenda, mwamba wangu thabiti imara milele. Yesu, Yesu nakupenda, Zaidi. Zaidi. Come on. Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Zaidi. Zaidi. Yeah. Zaidi. Zaidi.
Kila ninalolifanya mimi linafanikiwa, usiku hata mchana, ananilisha bana, usinisumbue bana, Yesu ni Mwokozi bana, njoo akufanye mwana, uwe mtu wa maana. Kila ninalolifanya mimi linafanikiwa, usiku hata mchana, ananilisha bana, usinisumbue bana, Yesu ni Mwokozi bana, njoo akufanye mwana, uwe kila ninalolifanya
Linafanikiwa usiku hata mchana,
ananilisha bana, usinisumbue bana. Kila ninalolifanya
Haleluya, haleluya. Tuwapigie makofi mengi sana wana wa Asaf, wapigie makofi mengi sana. Na tumshangilie Mungu kwa makofi makubwa sana. Nikuombe usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako hapo ulipo, na shika kitu mkononi mwako. Kamata kitambaa chako. Kamata kitu kizuri sana mikononi mwako, na tumshangilie Mungu kwa makofi makubwa sana. Ninapomleta kwako.